Jana mchezo ulikuwa mzuri, tusiongee uongo, mchezo ulikuwa mzuri na unaona Simba walikuwa wanataka jambo lao na jambo lao lilifanikiwa. Na ukiangalia katika kufanikisha hilo jambo lao, angalia kiwango cha umiliki wa mpira wa Simba, asilimia 73 kwa 27, si kitu kidogo, sio kitu kidogo.
Asilimia?
73 kwa 27 wamemiliki mpira ambao ilipelekea Simba kupiga pasi 512 dhidi ya pasi 197 za US Gendarmerie Internationale, na pasi 423 zikifika na pasi 111 za US Gendarmerie zikifika.
Okay.
Lakini kwa upande sasa wa mashambulizi, Simba walipiga mashuti jumla yalikuwa 20, lakini nayachanganua kama ifuatavyo. Wakati Gendarmerie wakipiga mashuti 10 tu. Mashuti 6 ya Simba yalikuwa on target, na mpaka half time walikuwa na shuti moja tu on target na mashambulizi yote waliyofanya. Lakini full time mashuti 6 on target, lakini matatu yakiwa yamezalisha magoli, lakini moja walijifunga wao wenyewe. Lakini mashuti 9 yalikuwa off target kwa upande wa Simba. US Gendarmerie wakiwa na mashuti 6 off target, lakini kuna mashuti matano ambayo Simba walipiga, mabeki wa US Gendarmerie waliyablock, hayakufika katika goli, lakini kwa upande wa Simba waliblock shuti moja tu. Lakini ukiangalia katika mashambulizi 15 waliotengeneza, ni nafasi 5 kubwa Simba walizipoteza. US Gendarmerie walifanya mashambulizi matano tu na hakuna shambulizi kubwa lolote au nafasi kubwa yoyote walioipoteza.
Yeah.
Simba jana walipiga cross 22 na katika cross 22 hizo ni 11 zilifika katika malengo ambayo walijiwekea kwa maana wahusika. Lakini Gendarmerie wakipiga cross 3 na moja peke yake ikifika. Mipira ya kugombania, Simba walishinda mipira 64 na mipira 51 kwa upande wa Gendarmerie, lakini kuna mipira ya hewani Simba akishinda mipira 18, mipira 22 Gendarmerie walishinda. Lakini dribbles ambazo zilifanikiwa ni dribble 17 au take-ons 17 kwa Simba na Gendarmerie zilikuwa 6. Interception zilikuwa 8 kwa upande wa Simba na 14 kwa upande wa Gendarmerie.
Yeah.
Hatari kwenye eneo la ulinzi Simba waliondoa 4 tu, lakini US Gendarmerie waliondoa hatari 31. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani walishambuliwa kweli kweli na mabeki walifanya kile ambacho wanakifanya kuokoa dhahama. Lakini kwa upande wa saves, Manula alifanya saves 3, kipa wa US Gendarmerie akifanya saves 2. Hii ni kwa upande wa ujumla. Sasa tuingie kwa mchezaji mmoja mmoja. Ukianza na Mugalu, jana alipiga mashuti 5 na mashuti mawili yalikuwa mashuti matatu yalikuwa on target, akifunga magoli mawili. Wakati mtu aliyetengeneza nafasi nyingi zaidi kwa upande wa jana kwa upande wa Simba ni Bernard Morrison akitengeneza nafasi 6 na 2 zikitumika, asisti zake 2.
Tengeneza nafasi sita, mbili zikatumika. Okay.
Lakini ukija kwa upande wa dribbles au take on, pia Morrison aliapia hapo akiwa na dribbles 8 na 6 zilizokamilika, na jana tulikuwa tunaona jinsi ambavyo alikuwa anawachukua. Kipindi cha kwanza ilikuwa pasi yake ya mwisho au maamuzi ya mwisho alikuwa hayako vizuri, lakini alikuja kurekebisha na kusaidia timu yake magoli mawili. Lakini Sako akiwa na dribbles 4, 3 zikiwa zimekamilika. Kwa upande wa pasi, mchezaji ambaye amepiga pasi nyingi zaidi kwa mchezo wa jana kwa ujumla ni Baka Enoch akipiga pasi jumla 67 na 62 zikifika, akifuatiwa na Larry Bwalya akipiga pasi 59, kati ya hizo 48 zikifika, akifuatiwa na Mkude wa tatu akipiga pasi 56 na 48 zikiwa zimefika. Lakini ukiangalia kwa upande wa pass accuracy kwenye eneo la ushambuliaji, final third ya mpinzani ambaye ameongoza kwa accuracy kwenye pasi za ubora zaidi alikuwa ni Zimbwe akiwa na asilimia 83, akifuatia na Bwalya mwenye asilimia 77, na wa mwisho alikuwa ni Mugalu akiwa na asilimia 75.
Ndio.
Lakini kwa upande wa cross, Kapombe alimwaga maji mara 6, na katika cross 6 alizopiga Kapombe cross 4 zilifika. Morrison akipiga cross 7 na 3 zikifika, Bwalya akipiga cross 4 na 1 ikifika. Lakini kwa upande wa Kanuti, yeye alikuwa na wastani mzuri sana wa aerial duels au mipira ya juu ya kugombania, Akishinda mipira katika mipira 10 alishinda mipira 6 ya hewani ya kugombania na akifanya interception 3. Kwa hiyo kwa kile ambacho kimetokea jana na hizi takwimu zinasadifu kabisa Simba kupata ushindi na goli 4 zimepatikana na Simba kaenda robo finali.
Sports Arena.